Kuongezwa kwa mgao wa fedha katika bajeti ya kila mwaka ili kuimarisha ustawi na ulinzi wa watoto nchini. Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo amesema watoto wengi bado wanakabiliwa na dhuluma na ukiukaji wa haki zao. Amesema fedha hizo zitawezesha watoto kupata huduma muhimu kama vile elimu na mahitaji mengine ya msingi, huku zaidi ya familia 450,000 zikitarajiwa kunufaika na mpango wa ruzuku ya serikali.
Because there have been issues that there are some families that have not been taken into consideration. So we have rolled out a program where we are doing recertification so that those families which have already exited, because you only benefit until you are at the age of 23, so that we have those who have gone to be replaced. We have a total of 458,000.
Namna wakati wa sherehe ya